Maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa nyumba nyingi zimefanyiwa ukarabati kama alivyosema naibu waziri, Bukoba mjini kuna majumba ya National Housing yaliyochakaa yanaonyesha mji kuchafuka kwa ajili ya jumba hizo za National Housing. Ni lini serikali itazifanyia ukarabati au kujenga majengo mapya ya National Housing? Swala la pili, kuna majengo ambayo yamechakaa yako kwenye mtaa wa Miembeni. Watu wameishi muda mrefu, hayana miundombinu, hayana sehemu za kuingia. Watu wenyewe waliopanga mle ndio wanajifanyia miundombinu, na serikali inakusanya ushuru na inakusanya kodi za majengo. Lini serikali itajenga nyumba mpya au kuwaruhusu wale waliomo kuzinunua?
Mheshimiwa Naibu Waziri Angelina Mabula, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwijage kama ifuatavyo. Amezungumzia swala la ukarabati wa nyumba za Bukoba zilizochakavu. Kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi, nimesema swala la ukarabati ni swala endelevu, na pale ambapo nyumba zinaonekana zimechakaa haziwezi tena kufanyiwa ukarabati, shirika linabomoa nyumba zile na kujenga majengo mengine mapya. Kwa hiyo niseme kwamba kama nyumba za Bukoba anavyosema kwamba zimechakaa zinahitaji ukarabati, nadhani bado tutaangalia kwa sababu meneja yuko pale anaziona na anajua, na ndio maana nimesema ukarabati huu unaendelea nchi nzima. Kwa hiyo na Bukoba pia ni moja ya eneo ambalo litaangaliwa. Swala la pili, anasema eneo la Miembeni nyumba zote zilizoko ni chakavu na hazina miundombinu, na kama nilivyosema jibu la msingi, kama ni chakavu na haziwezi kufanyiwa ukarabati, nadhani jukumu lililopo ni kubomoa na kujenga nyumba zingine mpya na watu wakakaa katika mazingira yaliyo mazuri. Hatutakubali kuendelea kuwa na nyumba ambazo ni chakavu na hazina uwezekano wa kufanyiwa repair. Kwa hiyo ni jukumu la shirika la nyumba, tutawatuma waende waangalie hizo ambazo hazina miundombinu na haziwezi kukarabatika tena, tuone utaratibu wa kuweza kuzijenga upya katika hali hiyo. Swala la umilikishaji kwa wananchi ni kwamba sasa hivi kuna ule utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kuna hizo nyumba ambazo zinajengwa lakini bado mpangaji anaweza kuwa mnunuzi. Kwa hiyo mtu atamilikisha nyumba pale atakapokuwa amelipia nyumba yake na kufikia mwisho wa gharama ya nyumba husika.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa serikali wa kuhamisha nyumba zilizokuwa chini ya halmashauri kwenda serikali kuu umeacha watumishi katika halmashauri ya Karagwe bila makazi. Takribani kaya za watumishi 60 hivi sasa hazina makazi kwa sababu serikali kuu imechukua nyumba ambazo zilikuwa chini ya halmashauri ya wilaya Karagwe. Je, wizara haioni kwamba inabidi wasaidie watumishi hawa kwa kuiomba National Housing ishirikiane na halmashauri? Halmashauri tunaweza tukawapa eneo la kujenga nyumba nafuu kwa ajili ya watumishi hawa. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza. Ni kweli kwamba nyumba zilizokuwa awali za Wizara ya TAMISEMI na baadaye zikaenda National Housing sasa zimerudishwa serikali kuu. Hivi sasa wataalamu wangu na wataalamu wa Wizara ya Ujenzi wanapima maeneo hayo ili yamilikishwe kwa serikali kuu. Lengo la serikali ni kujenga nyumba mpya ili ziweze kuboresha mandhari ya miji, kwa sababu nyumba hizi tangu zimemilikiwa na serikali za mitaa na National Housing, ingawa maeneo yale ni mijini, lakini nyumba zimekuwa chakavu na hivyo zinaleta mandhari mbaya katika miji. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuzijenga upya. Lakini la pili, kuchukua zile nyumba kuziweka serikali kuu hakumaanishi kwamba wale wanaokaa katika nyumba zile sasa wafukuzwe. Na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba zoezi hili linapoendelea kupima mpaka itakapofikia zamu ya kujenga nyumba mpya katika maeneo hayo, waliomo wanaopanga sasa wabaki kwenye nyumba hizo, wasibugudhiwe na wasifukuzwe. Whether ni watumishi wa leo au watumishi wa zamani wenye mikataba ya kukaa kwenye nyumba hizo wabaki wale wale. Kwa hiyo hao wa Karagwe hao hawapaswi kutoka.
Wakae humo humo, whether ni watumishi au wananchi wa kawaida. Nyumba hizi ingawa si lazima wakae watumishi tu, lakini kuna sehemu nyingine watumishi wa serikali wanakaa na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo waliomo kwenye nyumba hizo wasifukuzwe. Na huko Karagwe kama wananisikia wanafikiri kwamba wafanyakazi wanatakiwa kufukuzwa, hapana. Tunahaulisha tu utaratibu wa umiliki wa serikali, lakini hatuwaondoe wapangaji.
Mheshimiwa Mtolea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuniona na mimi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa lengo la kuboresha nyumba hizi za National Housing ni kuwaondolea bugu za wapangaji wanaoishi katika nyumba hizo. Sasa pale kwenye nyumba zilizopo Keko Juu, kata ya Keko, njia panda ya kwenda uwanja wa Taifa, wapangaji katika nyumba 4 kati ya nyumba 8 zilizokuwa pale waliwahi kupewa notisi ya kutaka kuhama bila sababu za msingi, na wapangaji wakaamua kwenda mahakamani, na mpaka tunapozungumza sasa kesi hiyo bado ipo mahakamani, na mahakama imesema kwamba wakati kesi bado inaendelea, pande zile mbili kati ya National Housing na wapangaji zisibuguziane. Lakini kila mara kwa mara
Uliza swali Mheshimiwa Mtolea, muda wetu hautoshi.
kuja kwenye swali kinachoendelea sasa, kila baada ya muda mfupi National Housing wanawatuma madalali kupeleka notice kwa wapangaji wale. Sasa kwa kuwa kesi iko mahakamani na kuwapelekea notice ni kwa buguzi wapangaji wale na kuingilia mahakama, Mheshimiwa Waziri anaweza kutoa kauli hapa leo ya kuwaambia National Housing waache kuwabuguzi wapangaji wale mpaka kesi itakapoisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri Angeline Mabula, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtolea kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwamba wizara kama wizara haiwezi kutoa kauli hapa kwa maamuzi ambayo yako nje ya muhimili wa Bunge. Maamuzi ya mahakama yatabaki kama yalivyo, na kwa maana hiyo yale yaliyoagizwa na mahakama ndiyo yatakayoendelea kuheshimiwa mpaka hapo uamuzi sahihi utakapokuwa umetoka.
Mheshimiwa Mashimba Ndaki, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Maswa imeshatenga eneo ambalo shirika la nyumba la taifa wanatakiwa kujenga nyumba, sasa ni miaka miwili. Je, shirika la nyumba bado lina mpango wa kujenga nyumba kwenye mji wa Maswa au mpango huu umesitishwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mashimba, mbunge wa Maswa, kama ifuatavyo. National Housing bado inayo dhamira ya dhati ya kujenga nyumba katika maeneo yetu kwa nchi nzima, na hasa pale halmashauri zenyewe zinapokuwa ziko tayari zimetenga maeneo kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa eneo la Maswa, bahati nzuri nilifika na nafahamu eneo lilipo, bado dhamira ya shirika iko pale pale. Kubwa ambalo linatakiwa kufanyika, kwa sababu mara nyingi pia tumekuwa tukilalamikia bei ya nyumba kuwa ni kubwa. Sasa halmashauri ambazo zina maeneo kama Maswa wanatakiwa kuwa wamefanya maandalizi ya miundombinu katika maeneo yao, ikiwepo swala la barabara, swala la maji na swala la umeme, ili watakapokuja kujenga zile nyumba basi ziwe na gharama nafuu kama ambavyo inatarajiwa kuwa. Kwa hiyo napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya shirika bado iko pale pale kujenga.